Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke ambaye anasifiwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia anapongezwa kwa malezi ya watoto wake wote watano. Ukiangalia wale watoto watatu ambao alizaa na marehemu mume wake Ivan, ukiangalia hawa watoto wawili ambao amewapata na msanii Diamond Platnumz, basi kwa namna ambavyo anawalea, basi watu wengi wamekuwa wakimsifia sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zari ni mama bora, ni mama ambaye anajua watoto wake wanataka kitu gani. Ukiangalia Tiffah kwa sasa hivi amekuwa kweli kweli na Zari the Boss Lady mara nyingine au sometimes huwa anaenda naye jikoni na kumfundisha Tiffah kupika na namna gani vile, basi watu wanamsifia sana Zari kwenye mitandao ya kijamii kwamba namna ambavyo anawalea watoto wake basi anawalea vizuri. Sasa tulishuhudia hivi juzi kati Tiffah pamoja na Nillan basi walifika hapa nchini Tanzania kwa ajili tu ya kumsalimia baba yao pamoja na bibi yao kipenzi Mama Dangote pamoja na familia nzima, na tulishuhudia familia iliweza kujumuika kwa pamoja na walifurahia kweli kweli moment zote ambazo walikuwa nazo pale nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz. Na tulishuhudia msanii Diamond alifanya mambo mengi sana na watoto wake, ikiwemo kwenda kuenjoy sehemu mbalimbali na kuwanunulia vitu vyote ambavyo wanavitamani wao kama watoto, na baadaye tukashuhudia watoto wakaweza kurudi South Africa kwa mama yao. Lakini tumeshuhudia siku ya jana msanii Diamond Platnumz na yeye amefunga safari kwa ajili tu ya kuelekea huko South Africa. Sasa tukawa tunaona video ambayo Zari aliiposti katika ukurasa wake wa Snapchat, akiwepo yeye na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wanamsubiria baba yao pale airport kwa ajili tu ya kumpokea. Kama ambavyo tunafahamu, hawa watoto wawili wanampenda sana baba yao, ni watoto ambao hawajawahi kabisa kumsahau baba yao licha ya kwamba baba yao anaishi mbali na wanamuona mara moja moja, lakini tunaweza kusema tunampongeza sana Zari kwa sababu ukiangalia ni mama ambaye anawakumbusha watoto wake kwamba wanatakiwa kumpenda baba yao, wanatakiwa kuwasiliana na baba yao, wanaongea naye kwenye simu, video call na namna gani vipi. Ni kama vile Zari hatamani kabisa watoto wake wawe mbali na baba yao ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuwa pale airport bana, kuna video ambayo Zari akaanza kujirekodi na watoto wake wakiwa wako pale airport wanamsubiri baba yao ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Sasa yule mtoto wa kiume ambaye ni Nillan, sasa kuna namna ambavyo Zari alimvalisha hereni. Sasa baada ya kumvalisha hereni, sasa Diamond baada ya kufika pale airport na kumuona mtoto wake Nillan amevaa hereni, akaanza kumsema vibaya Zari kwamba kwa nini umemvalisha Nillan hereni namna gani vipi? Akawa anaongea sana pale na Zari, na Zari baadaye ni kama vile anajitetea hivi kwa namna gani vipi. Na hiyo video imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha ni kwa namna gani msanii Diamond amekasirishwa na mtoto wake Nillan kuvalishwa hereni. Ukiangalia sawa wale ni watoto wa mastaa, lakini huenda msanii Diamond hatamani kabisa watoto wake waje kuwa wasanii. Ukiangalia kuna moja ya interview ambayo msanii Diamond aliweza kuhojiwa na kuulizwa kwamba unatamani watoto wako Tiffah pamoja na Nillan wote wawili wawe wasanii? Lakini Diamond alijibu na kudai kwamba kwa huyu wa kike ambaye ni Tiffah hatamani kabisa kuwa msanii, na baadaye sababu akasema kwamba anawajua wasanii vizuri. Msanii wa kike mpaka utoboe basi umepitia mambo mengi sana na umefanyiwa vitu vingi sana na maproducer. Lakini kwa huyu mtoto wake wa kiume ambaye ni Nillan, basi hata akija kuwa msanii hiyo haina shida, lakini hatamani pia hata huyu wa kiume Nillan aje kuwa msanii, kwa sababu anakwambia ukiwa msanii basi unatakiwa uwe na moyo kweli kweli. Maneno ambayo yanasemwa kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo unatupiwa kashfa mbaya kwenye mitandao ya kijamii, basi ni jambo ambalo huwa wasanii linawaumiza sana na linawakera sana, lakini watafanyaje? Tayari ushakuwa msanii. Ukishakuwa msanii bana, unatakiwa kuvumilia mambo yote ambayo yanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo Diamond moja kwa moja akatoa jibu lake la mwisho kwamba hatamani watoto wake waje kuwa wasanii. Sasa namna ambavyo Zari alimvalisha Nillan hereni, msanii Diamond alionyeshwa kukasirishwa na kile kitendo, hakupendezwa kabisa mtoto wake kuvalishwa hereni. Namna ambavyo yule mtoto huwa anasukwa, basi Diamond hajawahi kumind, lakini hereni hakupendezwa nalo hata kidogo, na alivalishwa katika sikio moja. Sasa kuna namna fulani kama vile hilo sikio tayari limekwisha tobolewa kabisa, bado hatuna uhakika kwamba alimvalisha za kubana au alimvalisha hereni ambayo ilikuwa tayari amekwisha toboa sikio. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.